Kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato. Unaweza kuona msingi wa uwajibikaji, tunaweza kwenda kuona matunda mazuri ya ukusanyaji wa mapato, na hili limezungumzwa na viongozi wetu na mimi naendelea kulisisitiza. Hatuwezi kutekeleza miradi kama hatukusanyi mapato. Unaweza kuona mapato yetu ya ndani yamepanda, lakini sisi tuna asilimia 40 ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama hatutakusanya kwa asilimia tulizojiwekea, tafsiri yake baadhi ya miradi haiwezi kwenda kukamilika. Kwa hiyo ninaagiza kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ndani ya manispaa yetu ya Mpanda. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na hili limesema na mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wetu wa mkoa. Ni kweli kwamba kuna maeneo kuna pesa zimepelekwa huko kwa lengo la kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Pesa zipo, lakini miradi imesimama. Niagize katika hili kwamba sehemu ambazo pesa zimefika, na najua pesa zinaenda kule kwa maelekezo kwamba zinakwenda kufanya nini, utaratibu unaotakiwa ufuatwe haraka ili kuweza kuanza kutekeleza miradi hiyo. Kama manispaa hatukusudii kuona mahali kuna pesa na mradi umesimama. Elekeza sehemu zote ambazo pesa imeelekezwa kwenda huko na maelekezo ya pesa yametolewa kwa mujibu wa kanuni, tunataka kwa mujibu wa sheria, tunataka kuona miradi ile inatekelezwa kwa kasi kwa mujibu wa muda ambao tumejiwekea kutekeleza mradi huo, lakini kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa sababu tukitekeleza kwa viwango vinavyotakiwa, miradi hii itatunufaisha sisi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo ni vizuri kutekeleza kwa viwango, lakini kuhimiza wanaosimamia miradi hii kuendelea kuitunza miundombinu hii ya serikali ili watu wengi zaidi waende wakanufaika na miradi hii. Kazi na utu. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunatekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anakusudia kuona kwamba kila Mtanzania anakuwa na tabasamu. Tabasamu hili tunapaswa sisi kulisimamia huku kwa kutekeleza miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia pesa nyingi, tutekeleze miradi ili tabasamu liwepo kwa wananchi wetu. Kwa naelekeza hilo liende likafanyiwe kazi kwa haraka, maeneo yote ambayo miradi imesimama sasa iende ikaanze kutekelezwa kwa haraka na kwa viwango vinavyohitajika. Lakini nihimize mahusiano mazuri kati ya waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata. Nimeona mko hapa, niagize mwende mkawe na mashirikiano mazuri ili mwisho wa siku tuweze kutekeleza miradi hii kama inavyohitajika. Sambamba na hilo, najua kwamba mpaka kule chini lazima niseme kwamba tuende sisi waheshimiwa madiwani ni wenyeviti wa kamati za maendeleo kwenye kata zetu, tuende tukasimamie na tukashirikiane vizuri na wale ambao tunatakiwa kushirikiana nao kwenye kata zetu, kuanzia afisa mtendaji na wataalamu wote ngazi ya kata, lakini na wale wenyeviti wa vijiji na vitongoji na mitaa, tuende tukashirikiane, tukashikamane pamoja, tuongee lugha moja ili tuweze kusimamia na kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tushirikiane, ni lazima tuongee lugha moja ili mwisho wa siku tuweze kutekeleza miradi na kupeleka tabasamu kwa wananchi wetu tunaowatumikia. Mheshimiwa, nafikiri nimeona niyaseme hayo ya mahusiano mazuri, lakini mahusiano ya wananchi na serikali yao. Ni lazima tueleze serikali inaongozwa na Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan inafanya kazi gani. Tuende tukaambie wananchi ili wajue kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu serikali inafanya nini. Tusiposema hawawezi kujua. Kuna wakati lazima tuseme serikali imefanya hiki, serikali imefanya kile, ili wananchi wajue namna ambavyo serikali inawatumikia wananchi wa Tanzania Na wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Ndugu zangu, kuna jambo limetamkwa hapa, kimsingi naomba nitolee maelekezo. Wizi wa madirisha, wizi wa aluminium, nafikiri imetamkwa hivyo, ni jambo ambalo inawezekana tumechukua hatua, lakini inawezekana hatujafanya ya kutosha ili kudhibiti wizi huu, na wakati mwingine inawezekana hatujatoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu. Nielekeze katika hili, tulichukue kwenye vikao vyetu, kwenye mikutano yetu, kuanzia kule chini kwenye vitongoji na mitaa,